Nzingi
Nsingizini Hotspurs.
Hotspurs. Ni timu aina gani, Jackson?
Ni timu ambayo msimu uliopita anaweza kuwa ni msimu bora sana kwao kwa sababu walifanikisha kufikisha alama 60 na kufanikiwa kuwa mabingwa. Ni ligi ambayo huwezi ukamkuta bingwa kwa miaka hivi karibuni, huwezi ukamkuta bingwa ambaye ameshinda msimu uliopita akaja akashinda tena msimu huu. Wamekuwa wanabadilishana. Bingwa mara nyingi ambaye amechukua mara nyingi kwenye ligi yao ambaye sasa hivi ana kama ana chechemea ni Mbabane Swallows Ambaye
Mbabane Swallows. Timu ya zamani ya Papi Kabamba Shishimbi.
Shishimbi na aliwachafua watu walipofika game ya kwanza hapa.
Papi Kabamba Shishimbi alitamba nayo sana.
Ni timu ambayo imeshinda mara nyingi ligi yao. Mpaka sasa hivi wamecheza mechi moja Kawambwa ambayo walicheza wiki iliyopita. Walicheza na huyu huyu bingwa ambaye ameshinda mara nyingi ligi na walifanikiwa kuweza kumfunga. Kwa hiyo mwanzo wao umekuwa mzuri kwenye ligi wakifanya kile kile walichokifanya msimu uliopita. Kwa miaka hivi karibuni timu ambayo imeshinda mara mbili mfululizo kuanzia mwaka 2021 mpaka mwaka 2022 ni Royal Leopard ambayo ameshinda mara mbili, lakini ukija miaka mingine hii hapa 2023, 2024, 2025 wanabadilishana. Yani hakuna mtu ambaye ana guarantee ya kuweza kushinda msimu huu na akashinda msimu unaofuata. Kwa hiyo kwa namna ambavyo wapo kwenye soka na namna ambavyo Simba wapo, unaweza kusema Simba tunaipa asilimia kubwa kufanya vizuri kwenye mashindano, japo mpira hauendi hivi ambavyo sisi tunazungumza, lakini kwenye makaratasi Simba wapo ni wa kwanza, tofauti na Nsingizini, kwa sababu Simba kwenye haya mashindano ameshiriki mara nyingi, na katika hizo mara nyingi ambazo ameshiriki amefanya vizuri zaidi, tofauti na timu pinzani ambayo mara nyingi ambayo zimeshiriki huwa inatolewa mara ya kwanza, ni kwenye hii raundi ya kwanza ndo wanatolewa.
Safari ndo wameingia raundi ya pili.
Safari yani takriban miaka 5 ndo raundi hii wameingia raundi ya pili, lakini Yani hawajawahi.
Wanakaribia karibia makundi. Hawajawahi kunusa karibu na makundi.
Mara nyingi huwa wanaishia raundi ya kwanza na miaka imeachana. Yani si kwamba kwa sababu ameshiriki msimu huu mwakani utawakuta. Imekuwa ngumu sana kwao kwa sababu timu zao huwa zinakuwa hazina misimu, zinakuwa hazina mwendelezo mzuri. Yani ikifanya vizuri msimu huu, msimu unaofuata inaweza isifanye vizuri. Kwa hiyo kwenye hii hatua hawajai kuingia. Pia ni kitu ambacho naweza kusema tunaipa nafasi kubwa Simba kufanya vizuri kwa sababu wapinzani wake bado ni wageni kwenye haya mashindano, lakini Simba haya mashindano, hatua hii ambayo tunaizungumzia mara kadhaa kwake imekuwa si historia tena. Yaani kwamba yeye hata kama timu yake inachechemea bado tu, kama nilivyozungumza leo, atakuwa na nafasi kubwa ya kufanya vizuri kwenye hii hatua kwa sababu ni hatua za mwanzoni. Kazi ngumu ambayo wewe inabaki kwa Simba ni namna gani sasa kuitafuta hatua ya nusu fainali. Kwa hiyo ni timu nzuri ukiitazama kwa hivi karibuni kwenye ligi yao, kwa sababu wanagombania ile top 5, top 3 huwa wanakuwepo kila misimu, lakini kwenye haya mashindano bado ni timu ambayo inajitafuta. Yani kama mwanga ndo kwanza wanautafuta, kwa sababu sasa hivi soka nchi nyingi zimeshaanza kupiga hatua. Watu wanatoka kwenda nje kutafuta wachezaji ambao wanakuwa ni bora ili kidogo waongezee nguvu katika ligi zao. Na hata ligi kwenye kikosi chao ukiangalia wachezaji wa kigeni wapo takriban watatu kama si wanne ambao wametoka nchi nyingine, wengi wametoka pale pale.
Ndio.
Kwa hiyo bado ni timu ambayo inajitafuta, inawezekana katika kujitafuta wakaja na kitu kingine tofauti ambacho hatujui kitampata Simba ama kitampata mwingine ama msimu mwingine ambao watashiriki ndio unaweza kufanya vizuri. Ndio kitu tunachozungumzia kwamba mpira unataka wewe ujiandae vizuri. Yaani udogo wa timu haufanyi timu pinzani waamini kwamba wao wanapita moja kwa moja. Kuna baadhi ya timu zinakuwa ni kwenye makaratasi inaonekana ni ya kawaida sana, lakini wachezaji namna ambavyo wanajiandaa na namna ambavyo wanamsoma mpinzani wanaenda kuwapa game ambayo inakuwa ni ngumu, alafu then hiyo timu ambayo unakuwa umeipa nafasi ya kwanza inapata matokeo ambayo si rafiki kwa upande wao. Kwa hiyo ninaamini Simba wamelichukua hili kwa sababu huwa inatokea soka la Afrika, baadhi ya timu ndogo huwa zinazifunga timu kubwa.
Ndio. Sawa sawa.
Watajiandaa vizuri na kwenda kufanya vizuri kwenye mechi ambayo inafuata.
UFM. Kutoka